Sasa mimi kwanza, counselor huruhusiwi kuchukulia vitu personal. Yaani anavyojieleza mteja wako hautakiwi kumrecommend kadri unavyojisikia wewe.
Au kile ambacho unakipitia.
Yes, yani wewe ya kwako hayakuhusu kwa wakati huo, unamtazama yeye kama yeye. Kwa haijalishi mimi kwangu nyumbani kwangu kunaendelea namna gani, huyu anahitaji solution. Na counselor kimsingi wewe majibu unayo, yani wewe unavyojieleza vile majibu tayari unayo ya kuamua, ila wewe ndio hauyaoni. Kwa ukishajieleza mimi nakusikiliza tu, na baada hapo nakwambia kwa ulivyojieleza na unavyotaka, hiyo unayotaka kuifanya sio yenyewe, jibu lake ni hili na hili na hili. Kwa hiyo hatuchukuagi majibu kutoka kwetu kwenye akili zetu. Na counselor hauruhusi kumchagulia mtu majibu, unapewa options kwamba kwa ulivyojieleza na unavyotaka, chagua hivi, tegemea hivi, chagua hivi, tegemea hivi, chagua hivi, tegemea. Kwa hiyo sikuamulii pia kwamba unatakiwa uamue achana naye. Ama mimi sijawahi kumwambia mtu nenda kadai talaka, sijawahi. Kwa hiyo unamwambia kwa mazingira haya ukidai talaka tarajia 1 2 3. Kama utachagua kubaki badili 1 2 3. Na kama utachagua kwamba ubaki lakini mcho ubaki katikati, kwa unaweza ukachagua kubaki kwa ajili ya familia ama ukabaki kwa ajili yako mwenyewe ama ukatoka kwa ajili yako wewe. Lakini ukitoka kwa ajili yako tegemea hivi kuhusu familia. Na kama utabaki kwa ajili ya familia tegemea kwamba furaha yako ya ujana wako uliyoitarajia kwenye ndoa utaikosa, lakini kwa ajili ya zao la familia. Kwa hiyo lazima umweke hivyo katika njia hizo. Then yeye akiwa peke yake na kikao chake binafsi anafanya judgment. Akifanya judgment yeye anaweza akaomba reconciliation tena kwamba nimechagua hii, je, wewe una recommend vipi kwenye hii niliyochagua? Na hapo ndipo mnaweza mkasonga mbele.
Kulingana
Kwa hiyo hata ukiwa counselor hivyo haiwi personal kwanza. Mbili, hauamuliwi na counselor kwamba chagua hii au dai talaka au vumilia au baki hapa.